Naitwa Emmanuel Joseph Kaflama, ni mwenyekiti wa umoja wa planti Makongorosi. Na mambo yanayotukuta sisi wenye maplanti katika maeneo yetu ya Makongorosi kwa ujumla, kuna tatizo kubwa la wezi wa carbon katika maeneo yetu. Wizi huu umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba tunakatwa katwa mapanga, wanachukua kaboni. Kila tunapopeleka tunaomba usalama watusaidie ili swala, lakini mpaka sasa hivi tunaona kama waizi wametuzidi, yani wameuzidi hadi ulinzi. Tunachokihitaji sasa kama umoja wa wenye planti na wachimbaji ambao tunachenjua, tunaomba waziri wa madini, sauti yetu ifike, ulisikie hili jambo hili kwa uzito, ikiwezekana ufike mwenyewe huku uje ushuhudie hizi tabu tunazozipata, pamoja na waziri wa mambo ya ndani. Ili swala kwetu huku limekuwa ni kero, kila siku tunavamiwa, tunakatwa katwa mapanga, hakuna kinachoendelea. Wezi wapo, taarifa tunazo waizi, ila kila tukitoa hata mawazo yetu hayatendewi kazi.
Mimi naitwa Antigone Kawishe, ni makamu mwenyekiti wa umoja wenye maplanti Makongorosi. Kama alivyosema mwenyekiti, uvamizi umekuwa ni wa muda mrefu na watu wengi wenye maplanti hapa wameshavamiwa na wengine wakivamiwa wateja wao, kwa sababu planti zile zinaendeshwa na wenye maplanti, lakini kuna wateja ambao wanakuja kuchenjua kwenye yale maplanti. Imefika hatua licha tu ya kuibiwa, mpaka wafanyakazi wa kike wameanza kubakwa, kama tukio lililotokea jana, binti mmoja ambaye ni mfanyakazi kwenye planti ya Bwana Mwandorera ambaye ni katibu wetu, pamoja na kuiba carbon, lakini walimbaka. Na ukiangalia matukio yanavyozidi kuendelea, hakuna msaada kutoka kokote. Serikali ipo, dhahabu tunazochenjua serikali inachukua asilimia kubwa ya mapato, mapato yanapotea, hakuna anayehangaikia. Zinapoibiwa zile kaboni, kawaida kaboni zina mahali pake pa kutunzwa, lakini unakuta tena zile kaboni zinakwenda kuwekwa mahali ambapo sio pa kutunzia kaboni, zinaenda kutunzwa kituo cha polisi, ambapo zile ni sumu. Licha ya kuwa sumu, ni mali ambayo haijapimwa bado kujua ina dhahabu kiasi gani. Kwa hiyo hata unapokuja kuichukua ile kaboni ambayo imeshaibiwa, inawezekana hata pale pale ilipotunzwa tena imebadilishwa ikaibiwa ya kwako yenye mali nyingi ukapewa ambayo haina kitu. Kwa hiyo tuna waizi wa kutoka porini kwenye maplanti yetu, lakini hata pale ambapo zimeibiwa zimekuja kutunzwa nazo zikaibiwa tena pale pale, na serikali inaona, lakini hatupati msaada wowote ule. Kwa hiyo tunachotaka, kama ni mkuu wa jeshi la polisi, kama ni waziri wa mambo ya ndani, kama alivyosema mwenyekiti, au uongozi mzima, maana hii mali ni ya kwetu, lakini pia serikali inachukua kodi kubwa, na kama mlivyosikia katika wilaya yetu imeongoza kwa toka mwaka jana, inaongoza kwa mapato katika mkoa na hata katika sehemu nyingi katika taifa letu. Sasa ni mali yetu inaibiwa, lakini pamoja na mali ya serikali na mitaji inafilisiwa ya wachimbaji. Sasa hao wachimbaji tunaosema tunawaendeleza kwa njia gani kama hatuwapi mwanga wa kulinda hizi mali zao? Naibiwa siku moja na kukatwa, unakatwa katwa mapanga. Mmoja wetu leo hii amelazwa kule Mbeya baada ya kuvamia juzi, amepigwa nusu nusu ya kufa. Nilivyosema na huyo binti naye akabakwa.
Habari kwa jina anaitwa Deogratias Andrew, ni mmoja wa wamiliki wa maplanti. Kwa sana ambalo linalotusumbua ni wizi wa kaboni. Napozungumzia wizi wa kaboni, ukishafanya shughuli zako zote za uchimbaji, inafika kuna kipindi sasa unaenda kumalizia ile shughuli yako ya wewe kupata kile ulichokuwa unakitafuta, yani dhahabu. Hawa wezi wanakuja wakati ambapo kama wewe umeshahangaika mwaka mmoja, yeye anakuja wewe kabla ya siku mbili, kabla masaa 48 kuipata ile dhahabu, yeye ndo anakuja pale kwenye plant. Na hao wezi wanakuja wanakuwa ni wengi sana, ni zaidi ya 10 mpaka 20. Wakifika pale wanaanza kutuvamia, wanatuvamia, uwaga tunahangaika kwa kadri tunavyoweza. Lakini shida yetu kubwa sana, tunaona kabisa kwa uwazi kwamba ushirikiano tunaopata kwa vyombo vyetu vya usalama ni mdogo, haukizi na hawa wezi ambao Wanaotuvamia kama vile ni kwa miezi miwili ni zaidi ya matukio si chini ya 7-8. Na kitu kinachoumiza zaidi sisi kama wahanga wenyewe waga tunahangaika, huenda tukakamata pikipiki, tukakamata kaboni, baadhi ya kaboni tukawafikisha pale sehemu ya usalama, na baadhi ya vielelezo kabisa kwa 70% vinapatikanika, ila mwisho wa siku tunakuja tunakuta hakuna jambo lolote lile linaloendelea.
Majina naitwa Thomas Alphonse Mapunda, lakini kwa hapa Makongorosi wananifahamu kwa jina la Mandevu Kuchile. Mimi ni changamoto kubwa ni usalama wa hizi kaboni zetu, usalama ni mdogo. Msaada kuanzia kwa OCS ambaye ni mkuu wa kituo cha Makongorosi. Ukienda ofisini kwake, ukipeleka hii kero ya wizi wa kaboni, yeye anakushauri uende kwa mganga wa kienyeji. Sasa hiyo kwetu sisi ni ngumu. Hatuamini katika waganga katika mazingira ya serikali. Tunatamani sana upate ulinzi mkubwa kupitia kwake yeye. Lakini vile vile kwa kadirio la chini plant ambazo zimevamiwa ambazo ni plant zaidi ya 12 mpaka sasa kwa hii siku ya leo ya mwezi wa 10. Kwa hiyo tuombe viongozi wa serikali ngazi ya juu, ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa kupitia waziri wa madini na waziri wa mambo ya ndani, kama utasikia sauti hii, tunaomba kama unaweza njoo Makongorosi Chunya usikize hizi kero, angalau uweze kututatulia. Kipindi hicho kwa toka tumeanza kuvamiwa hizi planti ziko 12, planti moja wastani na wasimamizi wasiopungua watatu. Kwa hiyo wale wezi wanavyokuja wanatagitiwa kuanzia walinzi kuanzia watatu na kuendelea, wasimamizi wa ule mzigo wanaweza kuwa wawili na kuendelea. Kwa hiyo pengine wasimamizi kwa planti moja wanaweza kufika watano. Kwa hiyo ukipiga watano mara 12 ni kama watu 70 kwenda 80. Kwa wote hao wamezulika katika mazingira hayo ya kuvamiwa, na wakija hawana huruma, wanakata mapanga. Hivi tunavyoongea saa hizi kuna mmoja mgonjwa ambaye amevamiwa, mmiliki wa carbon, yuko case amelazwa. Kwa hiyo kwa hasara ya fedha kwa makadirio ya kima cha chini kinaweza kuwa kimefika zaidi ya bilioni 2.
George Katabi Mtasha, mimi ni mwenyekiti wa wachimbaji wilaya ya Chunya. Malalamiko ya wachimbaji hawa na wamiliki wa planti nimeyapata mara nyingi, na sio mimi tu, hata serikali inafahamu hili. Serikali ya wilaya, Mheshimiwa DC ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ana taarifa hizi, vyombo vya ulinzi na usalama, hata OCD, DSO wilaya nzima, hata RMO ambaye ndio mwenye madini anafahamu hili. Malalamiko haya yanayosemwa na wachimbaji hawa na wachenjuaji na wamiliki wa planti ni kweli yapo. Kwa mwezi huu tu, mwezi huu wa Oktoba nafikiri ameshatokea karibu 4 au 3, ikiwemo la jana. Wanapokuja kulalamika, wanaponiletea taarifa mimi, na mimi napeleka kwenye vyombo vya dola, na vyombo vya dola vinashiriki, lakini inawezekana sasa nguvu ya polisi aidha ni ndogo, nguvu ya polisi aidha ni wachache, kwa namna yoyote wanavyoweza kufanya, lakini hawa watu wamezidiwa. Kama wamefikia mimi siwaiti waizi wale, nasema majambazi, kwa sababu ni majambazi wanaotumia silaha butu na wanabaka, wanajeruhi, wanapora mali. Zile ni mali za pamoja zetu na serikali. Wanavyosema, umewasikia wakisema wachimbaji wakienda kulalamika kituo cha polisi wanapewa kijiko kwamba wakachukue mchanga wapeleke kwa mganga wa kienyeji. Sasa hili sijawahi kuliona likitokea na serikali yetu pendwa kwamba imeanza kuamini uchawi na uganga wa kienyeji. Sidhani kama hilo swala lipo.
Hili jambo la kaboni limekuwa na mkanganyiko sana. Of course lina sura nyingi nyingi, yani kiasi kwamba mtu kulaumu tu kama hivi anavyosema ni rahisi kusema, lakini sio kwamba halifuatiliwi.
Lakini kibaya zaidi kingine, wanaohusika kwenye wizi mwingi huu ni watu wa ndani mle mle. Yaani unakuta wale wale wanaojua mazingira ya pale ndio wanaochora michoro hii. Kwa hiyo wao ni rahisi kurusha maneno, kurushia polisi na nini, ni sahihi, mimi sikatai, sitaki kuwatetea, lakini wakati mwingine mazingira wanayatengeneza wao wenyewe. Sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaendelea na ufuatiliaji ni zile ambazo wahusika humo humo ndio wametoa taarifa. Mtu ambaye yuko mbali hawezi kujua carbon imeshajaa dhahabu, tukiiba leo tunapata. Na mara nyingi huwa ni siku moja kabla. Unataka kubeba carbon kupeleka erosion, leo inaibiwa. Yaani kishachukuliwa tu kibali, kesho inatakiwa carbon itoke, leo inaibiwa. Sasa tunaona kabisa, yani hili jambo linatusumbua sana, kwa sababu ugumu wake unakuja tu ni pale wahusika wenyewe wanahusika, kama sio wale wafanyakazi. Kuna mtu mmoja mle ndo anafanya mbinu na hao watu wahalifu. Hata juzi tulikuwa kwenye kikao cha usalama na kuna baadhi wameshakamatwa, bado uchunguzi unaendelea. Kuna baadhi wameshakamatwa, wataisaidia polisi tuweze kupata mtandao mzima. Unajua tunataka tupate mtandao mzima.
Ndio.
Tukisha hawa tuliowakamata hawa watatusaidia kujua huu mtandao ukoje. Lakini mimi nitoe rai, mtu asibaki tu analalamika, alete taarifa tuzifanyie kazi, kwa sababu hata sisi wenyewe tunapata shida kwenye hili.
Okay.
Kwa hiyo walete taarifa za uhakika, tuchukue hatua. Unajua kuna ishu ya kulindana, nikisema mimi itaonekana mimi ndio nimemtaja. Sasa hii haitusaidii, tutabaki tunalalamika, viongozi hawatusaidii, tumempelekea taarifa fulani. Njoo ulete taarifa zenye uhakika, tuchukue hatua. Tena yeye aseme tulipeleka taarifa ya fulani fulani fulani. Sasa tu kusema mkuu wa wilaya anajua, si nani anajua, amejua, anajua hizo taarifa ulizonazo, au anajua tu kwamba kuna tukio limetokea. Tunaona Chunya ni wilaya ilikuwa imetulia na nini na haina shida, lakini uwizi mdogo mdogo wa kaboni unatutia doa, hata sisi wenyewe hatupendi. Lakini watuletee ushahidi, tusionee mtu yoyote, watuletee ushahidi vizuri. Na hili unaolisema kwamba kaboni zinabadilishwa ni jambo kama likija tunachukua hatua.
Ndiyo.
Kwa nini ushahidi ubadilishwe? Hapo waliwahi kujeruhiwa na wamejeruhiwa katika viwango tofauti tofauti, Kuna walioumia zaidi, kuna waliopata majeraha ya kawaida, lakini sisemi kwamba hayapo hayo matokeo yamewahi kutokea.
Ndio.
Lakini mimi wito wangu unaweza kusema jamii, hasa hao wana makongorosi na sehemu zingine za uchimbaji, watupe ushirikiano, waache kuoneana haya, kwa sababu wanaogopa kwamba nikisema nitaonekana ni mimi ndio nimesema. Sasa ile inatuacha, yani inatuacha tunakuwa tunaeleelea, tupate ukweli. Lakini hata sisi tunatamani hili jambo liishe, na kwa kweli mimi niseme haya mambo hayakuwepo, haya mambo yametoka sehemu zingine, yamefika huku kwetu. Na sisi mikakati tulionayo kwenye kamati ya usalama ni kuyafuta haya maeneo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.